Ya kufunguliwa kwa shule kwa muhula wa kwanza. Makumi ya wazazi wameonekana wakifurika katika shule mbalimbali leo asubuhi, huku wakijaribu kujipa nafasi katika shule za umma katika siku ya kwanza, huku baadhi ya shule zikiwa tayari zimeanza masomo katika gredi ya 9. Kwa sasa, mtazamaji, tunaungana na mwanahabari wetu Komba Alifayo kutoka kaunti ya Kisii akifanya tathmini ya shule katika gredi ya 9 katika shule ya msingi ya Kisii. Komba Alifayo, usukani kwako, tujuze.
Naam, asante sana Joash Onsare na kupata vyema kabisa kutoka shule hii ya msingi ya Kisii ambapo tunaona kwamba wanafunzi kufikia sasa wa gredi ya 9 wameendelea kuingia shule, ishafunguliwa na wazazi wapo hapa katika mistari mirefu kuhakikisha kwamba wanajipatia nafasi ya wanafunzi wao hasa wale ambao walikuwa katika shule zingine za kibinafsi katika shule hii ya serikali. Lakini nimepata fursa kuzungumza na mwalimu mkuu katika shule hii na mwanafunzi tu mmoja wa gredi ya 9, watueleze hali ipo vipi, iwapo kama wanahisi serikali ilikuwa imejiandaa vyema au la. Pengine mwalimu, ukikaribia hapa, mtueleze wewe jina lako ni nani kwanza, na grade mwaka ndio grade ya 9 ndio inaingia mara ya kwanza, kukoje?
Asante sana. My name is James Mitunda, the head teacher, Kisii Comprehensive School. And today we have opened our school today. And as I can say, all learners have come from PP1 to grade 9. And we have started the day well because we are still receiving new admissions and already we are prepared. We are really prepared and we really thank the government for what they have done. With us, we have received the grade 9 books, all of them. And we also have the new classrooms whereby grade 9 already have entered there. And we also having the teachers. Teachers are ready, they are prepared, they are behind me here, and we are set for the task.
Pengine tueleze, utupatie tu taswira, wanafunzi ni wangapi na mbona wazazi wanazidi kufurika katika shule hii?
Hii shule kwa masomo inafanya vizuri na naamini ya kwamba because of the good performance ndio maana wazazi wanaendelea kufurika kuleta watoto wao hapa, na madarasa yako ya kutosha, vitabu viko, walimu wako, na ndio maana nafikiria wazazi wanapenda kuleta watoto wao kwa hii shule. Kwa sasa wale ambao wanaingia grade 9, nilikuwa na watoto 201, na vile nimeona hapa nyuma vile wazazi wanaendelea kuingia, the number is going to increase. The number is going to increase for grade 9 and other classes pia wanafunzi wanaendelea kufurika.
Pengine kwa madarasa ambayo uliweza kupewa, naona kwamba uko na zaidi ya madarasa 4 na kupita. Na je, idadi hii huenda ikaweza kukubali idadi ile ambao wanaweza kuingia katika shule hii?
Asante sana. Kwa hii shule tuko na madarasa ambao serikali imetupatia, tena tunashukuru. There are 4 classrooms which are already complete, na pia tunashukuru serikali ya national government kwa sababu already pia nimepata madarasa mawili ya national government inaitwa ya CDF. They are completely finished and the lockers and the chairs are already put there. I don't have any deficit. I think the number, even though they are coming, those classes can accommodate all those learners.
Na asante sana. Pengine tuweze kupata mwanafunzi atueleze kwa kifupi, je, siku yako ya kwanza grade ya 9 hali ikoje?
Yeah, first, yeah, my name is John Dubi, yeah, grade 9 student. Yeah, the first day of grade 9 is nice because the government has provided books. We have some new classes and our teachers are ready to start the grade 9. Yeah.
Leo umesoma nini asubuhi?
Yeah, mathematics. Yeah.
Ikoje?
It's not that easy, but it's okay. We'll just practice and practice to make it perfect. Yeah.
Do you think the environment is very good?
Conducive environment for the studies of the grade 9.
Naam, asante sana tu. Ukisikia Joash Onsare ni mwanafunzi wa grade ya 9 akitueleza hali ipo vipi siku yake ya kwanza darasani. Unaona kwamba kijana mkakamavu amefurahia sana kuwa darasani. Sina zaidi, lakini kumbuka kwamba tutakuwa tunapiga kambi kutembea katika shule mbalimbali kujua hali ipo vipi, hasa siku ya kwanza kwa wanafunzi wa grade 9. Sina la ziada ila kukomea hapo na kurejesha usukani kwako studioni.
Naam, mtazamaji, tuendelee na